Hii ni sehemu ya 4. Simulizi yetu inaitwa Ilibakia Kiduchu Tu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii leo hapa YouTube tuko katika episodi hii ya 4, lakini kwa YouTube imeshafika yote kabisa, imeshamalizika kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Cha kufanya ni kupakua application ya SMX app Play Store, halafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Ilibakia Kiduchu Tu. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 3 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Dennis wakati anaendelea tu na safari na yuko na mrembo Aijati. Mara baada ya Aijati sasa kupitiwa na usingizi, alianza kukumbuka maisha yake ya nyuma huko Songea. Na sasa mara baada ya kuambiwa kwamba mtoto Janet sio wa kwake, aliamua kuondoka na begi lake la nguo tu na kutokomea zake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 4. Moja kwa moja nilielekea nyumbani na kisha kumkuta mama pamoja na wadogo zangu. Baba yeye mara nyingi alikuwa yuko nyumbani. Alikuwa anapenda sana kupitia baki wanatoka kazini. Sitopenda kueleza kwa kirefu kilichotokea huko, maana Aijati anaweza kuamka kabla sijamaliza kukusimulia hadithi ya maisha yangu siku zilizopita. Nilimweleza mama kilichotokea. Ukweli mchungu alioupata mama ilikuwa ni zaidi ya ule ambao nilikuwa nao mimi, yani kiasi kwamba alinifanya hata mimi nianze kujisikia nafuu sasa. Nilimweleza mpango wangu wa kuondoka Songea na kwenda Dar es Salaam, japo mwanzo alikuwa analeta ubishi kidogo mama, lakini mwisho akaamua kuniruhusu tu. Lakini akasema kwamba tumweleze kwanza baba jambo hilo, ambaye aliporudi tu na kumsimulia, licha kwamba alikuwa ameelewa kiasi muda ule, lakini alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amehuzunika. Hakuzungumza chochote mbele ya mama muda ule. Zaidi alisema kwamba imekuwa ni bahati kwamba kuna dereva wa lori la mizigo anapakiza mahindi pale Sodeko, anatarajia kuondoka saa 4 usiku, kwa hivyo ni vyema kama ningepata lifti ili kusudi kuokoa 25,000 za nauli. Na ndiye aliyokuwa amenipeleka kwa rafiki huyo na kisha kuniombea lifti. Bahati iliendelea kuwa upande wangu, maana nilikubaliwa lifti ile kwenye gari aina ya Nissan Diesel ambalo hili lilikuwa linaendelea tu kupakiwa mizigo muda ule. Kwa hivyo mimi pamoja na baba tukakaa kwenye kurosele moja pale Sodeko kwa ajili ya kusubiria wapakiza mizigo, na huku tulikuwa tunapata bia mbili tatu. Na tayari nilikuwa nimeshaanza kujifunza kunywa vilevi na mimi, maana mara moja moja pia nilikuwa najiunga na baba kwenye sehemu za huduma kama hizo, hasa mida ile ya kutoka kazini, japo nilikuwa sijabobea kweli kwenye kulewa. Mwanangu, kilichokutokea ni sehemu tu ya maisha ya binadamu. Baba aliniambia vile kwa sauti tulivu kabisa wakati tulikuwa tunaendelea tu kunywa bia. Ilikuwa ni kusogeza muda kusudi mimi niondoke zangu pale Songea. Ni kweli kabisa mwanangu kwamba suala hili linaweza kukupatia wakati mgumu sana endapo utabakia hapa na kumwona mkeo na mwanao pia wakiwa wanaishi na mtu mwingine. Alizungumza vile baba ambaye alikuwa amezungumza ukweli mtupu, licha kwamba bado sikuwa nimeona jipya, maana tayari yote nilikuwa nimeyajua. Lakini mwanangu, sasa kwamba kuna kwenda wewe ni mgeni kabisa yani. Na mpaka sasa hivi sijajua kabisa naenda kufikia wapi na kwa nani. Wasiwasi wangu usije ukajiingiza katika vitendo vya kihalifu sasa, alieleza vile baba ambaye licha kujitahidi sana kuvumilia, lakini alishindwa kabisa na alionyesha wazi wazi kabisa huzuni aliyokuwa nayo. Na hapo sasa nikaona kwamba nimuondoe wasiwasi baba. Baba, usiwe na wasiwasi kabisa kuhusiana na mimi. Bahati nzuri ni kwamba nina akiba hapa ya pesa, kwa hivyo nitajitahidi sana kufanya kila ambacho naweza kusudi nitunze akiba ya nauli pia, na nikiwa na mambo magumu nitarudi tu nyumbani. Naenda hata Nachingwea huko. Nilimweleza pale baba, nilimwambia kwamba nitakwenda Nachingwea huko yeye alikuwa ametokea, na ndiko ambako alikuwa amejenga nyumba yake pia akipanga kuishi baada ya kustaafu. Tulizungumza mengi sana na tulikuwa tunapata bia ambazo hizi zilikuwa zinasaidia kunisahaulisha maumivu ya kukosa mke pamoja na mtoto. Baba alinieleza mengi sana, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana naye kwa kutumia simu ya ofisini pale ujenzi, maana kwa muda ule bado nilikuwa sijanunua simu yangu ya mkononi. Hata baba naye pia hakuwa na simu ya mkononi. Saa 6 kasoro za usiku ndio mida ambayo tulianza safari ya kuelekea Dar es Salaam. Saa 10 za jioni, ikiwa ni siku ya pili ambayo nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi, ndio mida ambayo gari lilisimama mitaa ya Buguruni na kuanza kushusha mizigo ambayo hii Ndio ilikuwa ni mwisho wa safari yangu kwa lile gari Nissan Diesel. Niliagana tu na yule dereva ambaye nadhani hakuwa anajua kwamba mwenzake nimefika Dar es Salaam, lakini sikuwa na sehemu yoyote ambayo nilikuwa naijua wala sehemu ya kufikia. Licha ugeni wangu, lakini sikutaka kabisa kuzubaa. Nikaingia mtaani kusaka sehemu ya kuishi ambayo siku tatu nilikuwa nimepata chumba fulani cha ajabu ajabu tu. Nilikuwa natakiwa kulipia shilingi 30,000 kama kodi ya miezi 6. Maana kila mwezi nilitakiwa kulipa shilingi 5,000. Nikanunua godoro moja dogo nikawa natandika chini tu na kisha kulala. Nikanunua vitu muhimu ambavyo hivi vingenifanya niweze kusukuma maisha yangu kwenda mbele. Na huko nilikuwa nahangaikia maisha yangu kwa kufanya biashara ndogo ndogo. Biashara ya kwanza ilikuwa ni kwenda Kariakoo kununua vyombo vya majumbani na kisha nikawa navitembeza mtaani. Biashara ambayo ilinifanya nizunguke karibia jiji zima la Dar es Salaam, lakini ilinisaidia sana niweze kulijua jiji hili vizuri. Biashara ambayo wateja wengi walikuwa ni wanawake wa mitaa ya Mbagala, Chanika, Kigamboni, Kimara na sehemu nyingine kama hizo, kama vile Kibamba, Kiluvya, bila kusahau hata Buguruni pia ambapo nilikuwa naishi. Mara kwa mara nilikuwa napiga simu kwa baba nikitumia call box kabla sijapata simu yangu binafsi ambayo hii nikiwa nimeuziwa pale Rozana Buguruni ikiwa na laini. Japo nilionywa sana kuitumia laini ile na kulazimika kununua laini yangu mwenyewe. Biashara hii ya vyombo nilidumu nayo kwa muda wa miaka 2 kabla sijaanza kufirisika. Maana kuna muda nilikuwa nakutana na wateja ambao hawakuwa na pesa na nilikuwa naingia nao mkataba tofauti kidogo. Kwa mfano, siku moja nikiwa mitaa ya Mwembe Radu kule Kigamboni mida ya saa 7 hivi za mchana, nilikuwa nakatiza mitaa hiyo iliyokaa kiuswahili swahili hivi. Kuna dada mmoja ambaye baadaye nilimtambua kwamba alikuwa anaitwa Halima. Aliniita kwa lengo la kuangalia biashara yangu. Mambo anko, akanisalimia vile dada huyo ambaye uvaaji wake na umbo lake vilikuwa vinakaribia kuniingiza mtegoni kabisa. Poa tu, niambie. Nilimsalimia pia na mimi, na huko nilikuwa natazama jinsi kigauni chake chepesi kilivyokuwa kinaeleaelea kwenye umbo lake jembamba kwa juu, na huku chini alikuwa na miliki makalio makubwa kiasi aliyokuwa na kutikisika kwa fujo kila ambapo alikuwa anapiga hatua, sambamba na maziwa yake kifuani pia, ambayo haya sikuwa na shaka kwamba alikuwa hajavaa sidiria kabisa. Niliponifikia vile sasa nikawa naweka chini mzigo wangu wa vyombo. Poa tu, yani kaka, una vyombo vizuri wewe, alizungumza pale Halima, na huku alikuwa anainamia mzigo wa vyombo na kushika jagi moja ambalo hili ilisababisha hata dudu langu lisijali kabisa uchovu ambao nilikuwa nao. Ilisimama kwa ghafla kweli kweli, na hiyo ilisababisha na maji wake uliosababisha kijimsambanda chake kubinuka kwa juu, na huku kijigauni chake kilikuwa kimelala katika bonde la ufa lililogawa maboga yake mawili, na huku kilikuwa kinashindwa kabisa kufunika mapaja yake vizuri, ambayo haya hayakuwa yamehifadhiwa kwenye nguo yoyote ile. Hivyo vyote ni oje kabisa dada, yani hata kama kuna watoto usio na wasiwasi kabisa kwamba wanaweza kuvivunja. Nilizungumza vile kwa lugha ya kibiashara ambayo hii huwa naitumia mara kwa mara kwa wateja. Mnakuaga na misemo hivyo vinyinyi, lakini akipita kuku tu kimeshavunjika, alizungumza vile huyu dada ambaye alikuwa ni mchangamfu kweli kweli. Yani kama nimeshawahi kukuuzia chombo alafu kikavunjwa na kuku, basi lete nikupatie kingine kipya kabisa. Nilizungumza vile kwa majigambo, sababu nilikuwa na uhakika kwamba sijawahi kabisa kufanya naye biashara mwanzo. Sawa, iko siku tunaenda kukamata, alizungumza pale Halima ambaye huyu kuanzia hapo alichagua vyombo kwa muda mrefu, na huku alikuwa anaulizia bei ya kila chombo ambacho alikuwa anashika. Wakati mwingine alikuwa anarudia rudia, na huku alikuwa anajitikisa tikisa kwa kila ambacho alikuwa anakifanya, lakini bado hakuonyesha dalili ya kununua chombo chochote, kiasi cha mimi sasa kuanza kuchukia, japo nilikuwa nimejizuia tu. Jamani, hii bakuli naitamani, ningekuwa na pesa ningeichukua jamani, alizungumza pale huyu dada kwa sauti ya kudeka ambayo hii ilikuwa inatokea puani kabisa. Licha kwamba sikuwahi kabisa kufanya naye biashara siku za nyuma, lakini nilikuwa nimeshawahi kumwona mara kadhaa kwenye hii nyumba, maana hii ndio ilikuwa ni njia yangu niliyokuwa napita mara kwa mara. Unaweza kuchukua tu vyombo unavyotaka na nitapita wiki ijayo, sio utakuwa umeshapata pesa eh? Nilimweleza pale huyu Halima ambaye kiukweli alikuwa ni mzuri kweli kweli na alikuwa anavutia kweli kweli kwa kuliwa kitumbua, na kuchukulia kwamba sikuwa nimepata hiyo kitu kwa muda mrefu, nikajikuta sasa nilikuwa naanza kupata shida. Yaani we kaka jamani, unaniamini vipi? Nikihama hapa ninapokaa je, utanipataje? Maana nyumba zenyewe za kupanga hizi si unajua tena, alizungumza vile yule dada, na huku alikuwa anajichekesha chekesha mwenyewe. Mrembo kama wewe bwana, unakimbiaje na buku buku mbili tu? Sikujitia mikosi tu jamani. Nilimjibu vile kwa utani huyo mwanamke ambaye kwa mahesabu ya haraka haraka Nilikuwa nimeshaona kwamba hata kama nikikosa pesa ya vyombo ambavyo atachukua yeye, basi hata visingeweza kunitia hasara. Mrembo hiyo vipi jamani? Kwani wao warembo hadi leo huwajui? Alizungumza pale Halima, na huku alikuwa anaachia kicheko cha raha ambaye pia hakuishia kuchagua hiyo bakuli moja tu ambayo alikuwa ameisema. Badala yake alichagua vyombo kadhaa ambavyo hivi bei yake jumla vilikuwa ni shilingi 5,000. Basi ukipita kuanzia Jumatatu mimi nitakuwa tayari nimeshapata pesa. Alizungumza vile Halima na kisha tulikubaliana hivyo na kisha nikaondoka zangu. Wiki moja baadaye ilikuwa ni siku ya Jumatano mida saa 7 za mchana hivi. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na jua kali sana. Nilitembea mitaa mingi sana nikianzia Mbagala mpaka Kongo, kisha Kibada mpaka saa 7 za mchana nilikuwa nimeuza vyombo vitatu tu ambavyo hivi ilibidi sasa niuze kwa hasara bei ya shilingi 2,000 ambayo hii nisingeweza kabisa kufanyia lolote lile zaidi ya kuitunza kama nauli. Maana nilikuwa na uhakika kwamba nisingeweza kabisa kutembea kurudi Buguruni kwa mguu, maana ukiachilia mbali uchovu ambao nilikuwa nao, lakini pia nilikuwa na njaa kali sana muda ule iliyofanya ushirikiano wa kiu na maji viwe vikubwa. Hali ngumu ikanifanya nikumbuke shule ambayo wazazi wangu walikuwa wananisisitiza kwamba nisome. Ikanifanya nikumbuke kazi yangu ya ufundi magari ambayo hii nilikuwa nimeamua kuiacha kwa sababu ya Nuru na mwanaume wake Ramadhani, ambao sio tu kunisababisha kufanya maamuzi magumu ya kuacha kila ambacho nilikuwa nacho, lakini pia wakanivua hata cheo changu cha ubaba. Walisema kwamba mtoto ambaye nilikuwa nimeanza kuhudumia kuanzia ujauzito mpaka mtoto anatimiza miaka kadhaa, eti hakuwa mtoto wangu mimi, na pia nikilipishwa gharama za kumpatia ujauzito Nuru, eti kuanzia gharama za chekechea mpaka kidato cha kwanza. Huwa sipendi kabisa kukumbuka sana jambo hilo, maana huwa linanipatia unyonge sana. Mara baada ya kutembea kwa muda mrefu mitaa ya Kigamboni, huku jua pamoja na njaa na kiu pia vikinichacha manda kweli kweli, ndipo sasa nilipoikumbuka 5,000 yangu kwa bibi Halima, na nikaamua kupitia pale nyumbani kwake ambapo nilikuta mlango uko wazi kabisa, na huku sauti ya redio sasa ilikuwa nasikika kutokea ndani. Nilifurahia sana kimoyomoyo kwa sababu mbili. Moja ilikuwa ni pesa yangu ambayo endapo ningeipata basi ingenisaidia sana kula mchana mpaka jioni, lakini pili ningeweza kuomba maji ya kunywa kwa mdada huyo. Niligonga hodi mara kadhaa bila kufunguliwa mlango wala kuitikiwa, lakini nikaendelea kujipatia moyo kwamba lazima Halima atakuwa karibu na hapo tu, kwa sababu nilikuwa nimeona mlango uko wazi kabisa. Kwa hivyo nikaona itakuwa ni vyema kama nitakaa pembeni kumsubiria. Hapo nikaweka vyombo chini tayari kwa kukaa chini, lakini kabla sijakaa chini nikasikia vishindo vya mtu vinatoka ndani. Alisogelea pale mlangoni na kisha mlango ulifunguliwa, akaibuka Halima na kisha kuchungulia nje. Oh anko, jamani, kumbe ni wewe. Nilikuwa nasikia kwa mbali, sikuwa na uhakika kama ni kweli kuna mtu alikuwa anagonga au la. Alikuwa ni Halima ambaye muda ule alikuwa amevalia kanga moja tu ambayo hii ilikuwa ni nyepesi vibaya mno. Kwa kweli sikuhangaika sana kuizingatia kanga ile, maana muda ule nilikuwa katika wakati mgumu sana wa njaa pamoja na kiu. Naomba nisaidie maji ya kunywa basi dadangu, maana hapa nina kiu ya kufa mtu yani. Nilizungumza pale na huko nilikuwa najiegemeza ukutani. Hey, jamani, maji huko umesimama huko nje? Hebu karibu ndani basi jamani, alizungumza pale Halima na huko alikuwa anainama kuchukua beseni kubwa la vyombo. Sasa basi ile inama yake sasa ilikuwa ni ajabu kweli kweli. Ungesema kwamba labda pengine alikuwa anataka kufua nguo ama kupiga deki. Yani kile kimsambara chake kilibinuka na huku mapaja alikuwa ameachwa wazi kabisa. Ukweli kutokana na shida ambayo nilikuwa nayo, sikuhangaika kabisa kutazama zile fahari za dunia. Nilimsubiria tu Halima achukue beseni lake la vyombo na kuanza kuongoza kuingia ndani, na huku makalio yake yalikuwa yanatikisika kwa fujo kweli kweli, japo hayakuwa ni makubwa sana, na kitu ambacho kilinishangaza kidogo bila kujua siri ya mafanikio yake. Karibu basi ndani ya mko, na tena upumzike kidogo jamani, uone jua ni kali huko nje, alizungumza vile Halima, na huku alikuwa anaingia ndani na mimi nikawa nafuatia. Nilikaa kwenye kochi na yakaniletea maji ya kunywa. Nilikunywa kwa pupa maji na huko naye alikuwa ananitazama. Nadhani aligundua kwamba nilikuwa katika hali ngumu kweli kweli ya njaa. Maana mara baada ya kumaliza kile ambacho kilikuwa kinanisibu, akaniambia kwamba kulikuwa na wali ambao waliupika asubuhi kwa ajili ya chai na ulibakia, na ukweli nilishukuru sana. Ilikuwa ni wali maharage ambao sikumaliza hata dakika 10 kabla sijamaliza na kujiona niko vizuri kabisa. Asante sana dadangu jamani. Yaani nilikuwa na njaa kali sana. Nilimshukuru vile Halima ambaye aliondoa vyombo mezani na kisha kwenda kukaa kitandani, ambako huko ndipo nilikumbuka na kisha kuanza kutazama ndani ya nyumba ile ambayo Ilikuwa na vitu vingi ambavyo mimi binafsi sikuwa na wazo la kuvinunua hivi karibuni kutokana na kipato changu duni ambacho nilikuwa nacho. Yaani kulikuwa na kitanda cha 5 kwa 6, kulikuwa na kochi moja la watu wawili, kulikuwa na kabati la vyombo pamoja na fuko moja la shangazi Kaja. Hili lilikuwa limefunikwa kwenye moja kati ya kona pale chumbani. Lakini pia kulikuwa na meza ndogo ya mbao, kulikuwa na stori moja ambayo juu yake pia kulikuwa na redio. Kimbelembele cha macho yangu kilinipeleka kwenye nguzo moja ya kutundikia neti. Nilifanikiwa kuona chupi kadhaa za rangi mbalimbali ambazo hizi zilikuwa zimetundikwa tu mahali pale. Hapo nilikopesha macho na kisha kumtazama Halima ambaye huyu alikuwa amejilaza kitandani. Na hapo sasa nikakoma kuingia kwenye chumba cha mwanamke ambaye anaishi mwenyewe. Maana macho yangu yalikutana na kitu live kabisa. Nilimwona Halima alikuwa amejilaza bila kuhangaika na jike. Nilimwona Halima akiwa amejilaza kitandani na huku alikuwa hangaiki kabisa na kanga yake ambayo hii ilikuwa imeacha wazi kabisa katika eneo lote la mapaja na kukaribia makalioni. Sasa nikahisi dudu ilikuwa inastuka na kujitutumua ndani ya suruali yangu ya jinsi. Anko, unaonekana kwamba ulichoka sana eh? Alizungumza vile Halima na huku alikuwa ananitazama usoni na kujichekesha kidogo mwenyewe. Sana yani dada, mimi niliwata sijui ilikuwaje. Nilijibu vile na huku nilikuwa napeleka macho yangu upande wa kushoto wa chumba kile. Nilianza kutazama tena upya mandhari ya mle ndani ili mradi tu nisiweze kutazama vitu vinavyotamanisha. Unashangaa wakati umekesha usiku kucha na hofu yangu ukasahau kabisa kwamba leo natakiwa kutembeza vyombo jamani. Alizungumza pale Halima na huku alikuwa anacheka. Na hofu yako atoke wapi jamani dada? Nilizungumza pale na huku nilikuwa nacheka kidogo. Na kwa bahati mbaya nikajikuta niko napeleka macho kitandani pale ambapo Halima alikuwa amejilaza, ambaye kiukweli hakuwa na nidhamu ya ulalaji kabisa. Kwa hivyo unataka kusema kwamba ni mzee wa kula na kuondoka eh? Aliuliza vile Halima na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Ah, wapi dada? Yaani ni muda mrefu sana sijagusa hata hiyo kitu. Nilimjibu vile Halima na huku nilikuwa nacheka pia. Muda mrefu hiyo vipi sasa? Alitania vile Halima ambaye safari hii alikuwa anainuka kutoka pale kitandani na huku kanga yake ilikuwa inajiachia katika eneo la mbele na kuacha mapaja wazi kabisa. Lakini kabla sijatazama vizuri pengine ningeona eneo la juu. Halima alidaka kanga yake na kisha kuziba katika sehemu ile ya mbele na huku alikuwa anaelekea mlangoni. Ni kweli kabisa na muda mrefu sana, si unajua tena muda mwingi niko busy tu na biashara. Huo muda sasa nitaupata wapi? Nilijieleza vile nikiwa nashindwa kabisa kutaja sababu za msingi. Lakini ukweli ni kwamba Nuru ndiye aliyesababisha nisihangaike kabisa na wanawake wengine. Wakati ule Halima alikuwa ameshafika mlangoni na kuchungulia nje. Ni kama vile alikuwa anatazama kama kulikuwa na mtu ama la. Kweli sasa hamza kuwa unazipunguzia wapi? Ama unaenda kama Magomeni nini? Alitania vile Halima akimaanisha kwamba nilikuwa naenda kununua wasichana kule Magomeni kwa ajili ya ngono maeneo maarufu, na huku yeye Halima alikuwa anarudi pale kitandani na kujilaza kwa fujo. Safari ya kujali tena kanga yake ambayo hii ilikuwa imejifunua na kuacha eneo kubwa sana la paja lake kuwa wazi, ilifunuka mpaka karibu kabisa na kiuno chake chenye shanga za rangi ya mchanganyiko kiasi cha kunipatia ujumbe kwamba dada huyu hakuwa amevaa nguo yoyote ile ndani. Na wapi dada bwana, mimi huwa najidhibiti tu mwenyewe, sina haja ya kwenda kununua. Nilizungumza vile na ukududu yangu ilikuwa imeshachachamanda kweli kweli. Usinidanganye mimi hapa. Ina mwanaume mzima kabisa afukai muda huo wote bila kufanya mapenzi kweli? Hata siamini, labda kama una matatizo. Alizungumza vile Halima na alikuwa anajigeuza na kisha kutazama pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi, na huku kanga yake alikuwa amejifunga kifuani na kubakia inaning'inia tu. Sio kwamba wasitamani dada, wanatamani sana tu. Wanadhani kama walivyo sasa hivi utakuwa katika hali gani? Nikajikuta nilikuwa nimesharopoka tayari na kusababisha matatizo mengine. We kweli? Hebu ngoja kwanza nione. Alizungumza pale Halima na huku alikuwa anainuka haraka na huku alikuwa anakusanya kanga yake na kuishika kifuani. Akaja pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Sikupenda nigeuze kikaragosi, kwa hivyo nikapeleka mkono kuzuia sehemu zangu za siri ambazo sasa zilikuwa haziwezi kabisa kujificha, zilikuwa zimeinuka kabisa. Lakini kabla sijafanya vile, Halima kaudaka mkono wangu kwa mkono wake mmoja, maana ule mwingine alikuwa ameshikilia kanga pale kifuani mwake na kuondoa mkono wangu pale ambapo nilikuwa nimeweka juu ya suruali. Hapo ni kama akiwa anatoa macho kwa mshangao kweli kweli. Ah, jamani, kumbe ni kweli. Alizungumza vile Halima kama vile alikuwa anashangaa kwa jinsi alivyokuwa anaona dudu yangu ilivyojitutumua. Ilikuwa imetutumua kweli kweli kama ambavyo ilikuwa inaonekana kwenye suruali, na huku alikuwa anaacha mkono wangu na kuishika kanga yake ambayo hii Aliufunua kabisa na kunifanya nione kila kitu mpaka duka la mzungu ambalo hili alikuwa ameondoa nywele zote kabisa bali juu ya kinena na kisha akajifunga vizuri ile kanga. Sasa si unaumiaga lakini, alizungumza vile Halima na alikuwa anapeleka mkono wake kwenye dudu yangu na mimi nilitulia kama rofa hivi. Hamna bwana, ni kawaida tu, nilimjibu vile na ukweli nilikuwa nacheka mwenyewe kidogo kusikilizia mkono wake ukigusa dudu yangu mithili ya mtu ambaye huyu alikuwa anachagua embe sokoni hivi, maana alikuwa anaminyaminya kidogo. Jamani, sasa hapo unajisikiaje? Aliuliza vile Halima na huku alikuwa anatembeza mkono wake taratibu juu ya dudu yangu ambayo hii ilikuwa ndani ya suruali bado. Ni kawaida tu, nilijibu vile kama rofa hivi. Kweli anajisikii kabisa hata nikifanya hivi? Aliuliza vile Halima na huku alikuwa anajaribu kuishika dudu yangu na kuichezea kidogo, na huku suruali yangu ilikuwa inampatia wakati mgumu kidogo kufanya kile ambacho alikuwa anakusudia kufanya. Ni kawaida tu, kwani wewe unahisi kitu gani? Nilimuuliza vile Halima na huko moyoni nilikuwa naombea apate wazo la kufanya kitu zaidi. Ni kama ombi langu sasa alilisikia, maana nilisikia akiwa anazungumza. Hebu ngoja kwanza basi, alizungumza vile Halima na alikuwa anafungua mkanda na kisha alifungua zipu ya suruali yangu na kisha aliingiza mkono wake ndani ya bukta ambayo nilikuwa nimeivaa na kuitoa dudu ambayo hii kama nilivyokudokeza katika vitu ambavyo nilikuwa nimependelewa, basi hii kitu kwa kweli nilikuwa nimejaliwa. Jamani, ungekuwa na demu angekuwa na faidi wewe. Nilimsikia vile Halima akiwa anazungumza kwa kunong'ona kama vile alikuwa anazungumza mwenyewe hivi, na huku alikuwa anashika dudu yangu katika eneo la juu kabisa, yani kichwani, na kuanza kuichezea kwa kupapasa papasa. Ilikuwa ni kama vile alikuwa anafuta futa hivi. Alifanya vile kwa sekunde kadhaa kabla hajashusha mkono wake mpaka eneo la katikati ya dudu yangu. Yaani kweli kabisa mpaka hapa usikii kitu? Aliuliza vile Halima kwa sauti ya chini kama vile alikuwa na unong'ona ambayo ilikuwa imetoka kivivu hivi, na huku alikuwa anaendelea tu kutembeza mkono wake kuchezea dudu yangu na macho yake ambayo haya nilikuwa naona ilikuwa amemlegea ghafla, alikuwa ananitazama usoni. Sasa hivi unavyofanya ndo unanikomesha, nilimjibu vile Halima ambaye ni kama alikuwa anajisikia furaha hivi, maana aliachia kicheko cha kivivu hivi. Ngoja basi nikusaidia umwage, ama unasemaje? Alizungumza vile Halima na huku alikuwa anakaa kwenye kingo ya kochi wakati ule hakuacha kuchezea dudu bado. Hapo sasa nikaona asintanie. Nikarudisha mawazo jandoni ambako niliwahi kuelezwa kwamba ukitaka kumwinda sungura janja basi mlete mtegoni, ikiwa na maana kwamba ili umpate mwanamke lazima umshawishi, na pia ni mwiko kuchota maji kwenye kisima ambacho hujakiandaa bado. Unaweza kuchota hadi wadudu ama kupita njia ambayo hujapalilia, na unaweza kujikwaa kabisa. Kwa hivyo bila kuchelewa nikapeleka mkono kwenye kifua chake na kisha kushikilia ziwa lake la kulia ambalo hili lilikuwa ndani ya kanga ile nyepesi kabisa. Nikazungusha mkono wangu kidogo, alafu nikawa natafuta chuchu na kuipekecha kidogo. Hapo nilimwona akiwa na hema kwa nguvu na kisha akaifungua ile kanga ambayo hii alikuwa ameifunga pale kifuani tu na kuiachia iondoke yenyewe ikaisha mapajani, na hapo nikaanza kuchezea chuchu za Halima ambaye pia alikuwa anaendelea tu kuchezea dudu yangu na alikuwa anazidi kujilegeza na kujiegemeza kifuani mwangu zaidi. Mchezo ule uliendelea na kwa nilikuwa nazidi kupata msisimko wa ajabu kweli kweli na kutamani kuingiza gari kwenye banda lake, na kwa yeye nilikuwa namuona akiwa anaupeleka mkono wake mmoja katikati ya mapaja yake na kuanza kufanya kama alikuwa anajikuna kwa bibi yake hivi. Nikaona sasa isiwe tabu, wacha nimsaidie. Nikasogeza mdomo wangu kwenye titi lake na kisha kuanza kunyonya chuchu hiyo taratibu, na pia nilikuwa napeleka mkono wangu katikati ya mapaja yake ambapo palikuwa na mkono wake pia ulikuwa na papasa kikore chake. Basi na mimi nikaingilia kati na kuanza kuipapasa ile kunde pale kitumbuani, na wakati ule ndio niligundua kwamba kitumbua kile kilikuwa kimelowa kwa ute vibaya mno. Ukweli safari hii sikuchezea kwa muda mrefu sana kule kwenye kikunde, ni kama dakika 5 tu. Nilimwona akiwa anazidi kusisimka na kuanza kujikaza kama vile alikuwa analazimisha mkojo hivi, na kama alikuwa ameshindwa kuvumilia, maana nilimwona akiwa anainuka pasipo kujali ile kanga yake ambayo ilidondoka chini yote kabisa. Naye akaja na kisha kunishusha suruali yangu na kupanda juu ya kochi, na kisha akachuchumaa kuniweka katikati yangu, alafu akashika switch na kulengesha usawa wa kiuno chake. Aligusisha mlangoni alafu akajishusha chini taratibu. Alisababisha mzee kichwa wazi apenye taratibu kuingia ndani ya kitumbua chenye joto, na kwa unene wa muhogo wangu niliweza kuhisi jinsi dudu ilivyokuwa inasugua kuta za kitumbua cha Halima ambaye sasa alianza kukata viuno mbalimbali ambavyo alikuwa anavibadili pale ambapo alikuwa anajihisi kuchoka. Maana alianza na kishurashura, Na huku alikuwa anaacha miguno ya utamu bila kuzungumza neno lolote. Alifuatiwa na mkono wa nazi, halafu akaja na msokoto kabla hajamalizia na kiuno mtunyu ambacho hiki sikudumu nacho kwa muda mrefu. Ilikuwa ni kama dakika 9 hivi inaenda ya 10 hivi kutoka dudu izame kwenye kitumbua. Nikaona sasa wazungu wanakuja kwa fujo kweli kweli. Sikuweza kuwazuia wazungu. Ilifuatiwa na miguno ya raha tu. Nilikuwa nagugumia kwa raha na huku watoto walikuwa wanamwagika kwa fujo kweli kweli. Lakini yeye nilimwona alikuwa anaendelea tu kusukuma kiuno mtunyo na huku dudu ilikuwa kama inataka kutoka nje. Halafu akaikandamizia kwa ndani pale pale. Sikuwahi kufikiria kama nitakuwa na uwezo wa kuibakisha dudu kwenye tundu wakati nimeshamwaga watoto. Dakika moja baadaye niliona dalili ya dudu kupata mtekenyo wa raha tena. Hapo nikamwona sasa alikuwa anajitoa pale juu na kisha kuokota ile kanga pale chini ambayo sasa alikuwa anaitumia kuifutia dudu yangu ambayo hii ilikuwa imechafuka kweli kweli, ungesema kwamba imetoka kupikiwa uji wa maziwa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Ilibakia kiduchu tu. Halima ameshaliwa. Kudadek. Mimi naitwa Felix.